Kwa majina naitwa Neema Emmanuel, natokea Tanga. Mtume, mimi ni mwanga niliokuwa nikitafuta mtoto ndani ya miaka 9.
Umetafuta mtoto miaka?
9.
Aha.
Nikaenda kwa waganga, sikufanikiwa.
Ndio. Walikupa nini?
Wamenipa madawa ya kuchemsha, mairizi wakanifunga, nikaenda makaburini.
Walikuambia upeleke nini?
Nimepeleka kuku.
Ndio.
Mpaka mwingine nikaa nawaambia hivi, au kuku basi nigaieni na mimi.
Subiri. Ulikuwa unawaambiaje?
Ninawaambia au kuku nigaieni na mimi, maana napeleka kuku 7, 10 mpaka roho yaniuma.
Wanaona wanaanza kula, unaona.
Sasa naambia hivi, wewe huwezi kuruhusiwa kwa sababu hawa wewe ndio umewaleta kwa ajili yako.
Kwa hiyo wanakula, unawaambia nigawieni, wanakunyima.
Roho inaniuma. Nikaenda hospitali, kwenda hospitali nikapimwa nikaambiwa kizazi nacho, lakini sikubahatika kupata mtoto.
Ndio.
Sasa mwaka juzi mwezi wa 9 nikaja huku, kulikuwa na kongamano la wanawake.
Aha.
Nikaja nikahudhuria nikarudi.
Ndio.
Nikaja tena mkesha wa tarehe 31 huu 2023 kwenda 2024. Nikaja pale nikakesha, nikaandika maombi yangu. Kuna neno mtume ulilihubiri ukasema hivi, kila mtu aseme sijachelewa, kama ni biashara, ni kazi, kupata mtoto. Mtume, lile neno nilitembea nalo, ndio ilikuwa ushindi wangu.
Ndio. Aha.
Kila mtu anayeniambia Neema, mbona upati mtoto, muda unaenda, namwambia sijachelewa.
Ndio.
Kila wanaponiuliza nawaambia sijachelewa. Mtume, huwezi amini, mkesha wa mwezi wa 7 wa mwaka jana ule, kwanza aliandika maombi yangu nikasema ikivuka mwezi wa 6 kabla kama sijapokea ujauzito siendi kwa Mwamposa.
Ndio. Aha.
Nikawa nimekata tamaa. Mtume, ule mkesha wa mwezi wa 7 sijatoboa, nimepata ujauzito.
Pigia Yesu makofi. Ha, una miezi mingapi sasa?
Sasa hivi na miezi 8.
Una mimba miezi Pigia Yesu makofi.
8.
Umefurahi?
Furahi sana mtume.
Nani amekutendea?
Yesu. Kila mtu ananiuliza umeenda kwa mganga gani? Naambia mganga ninaendani wala simsafirii. Huyo Ninaendani.
Mganga?
Huyo mganga uliokuwepo naendani ni mganga gani?
Wanamtafuta aliye ndani ya nyumba yako.
Naambia angalieni TV. Sio kweli, kuna sehemu umeenda. Naambia sasa nyinyi kaeni na sio kweli, lakini mimi nina kweli ndani yangu.
Pokea na wewe. Njoo hapa. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume, siamini.
Amini tu sasa.
Kusimama hapa.
Eh?
Siamini kabisa.
Mpaka umekuja kusimama hapo.
Sijui nisemeje.
Njoo. Umefurahi? Unatoka wapi?
Natokea Tanga.
Tanga.
Ndio.
Mmeo kafurahi?
Kafurahi.
Mwanamke huyu ambaye amebeba mimba hii, ninaibariki na nabariki mtoto aliye tumboni na nabariki atatimiza siku zake na atajifungua salama. Mighty name of Jesus. Na iwe nuru kwako na kwenye familia yako.